Naam, ni tarehe 29 mwezi wa 6 2026. Kipindi hewani ni Golden Boot ambapo tunakwenda kuzungumzia masuala mazima ya kabumbu. Iko mechi ambayo tunakwenda kuiweka mezani na tunakwenda kuichambua vizuri kabisa, na pembeni yangu, mkono wangu wa kulia kidogo, niseme mkono wangu wa kuume, mkono wangu wa kulia yupo Sauti ya Mvua, yupo hapa kuhakikisha anakuchambulia vizuri kuhusiana na mechi ya Simba Sports pamoja na KMC, ambapo Simba atakuwa ni mwenyeji lakini KMC atakuwa ni mgeni ndani ya ule uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam. Tumeshuhudia Elie Mpanzu amekuwa na consistency nzuri ya kutoa assist na wengi wanamfananisha ama anaenda kufikia unasema ana mfanano na Faisal Salum ambaye yuko pale Azam FC. Sasa ni mechi ambayo watu wengi wanazungumza itakuwa ni ya kimkakati, KMC dhidi ya Simba Sports. Kwa upande wako, nafasi ya KMC iko vipi kuhakikisha Simba Sports Club hapati magoli mengi? Maana tukizungumzia kwenye nafasi, huenda akapata nafasi, hapati magoli mengi kwenye mechi hiyo ambayo tunakwenda kuishuhudia kesho, ambapo ndo tutakuwa tunahitimisha msimu huu wa 2025 2026.
Ni ngumu kwa vijana wa Imani Mwalupetelo, kwa maana KMC Football Club, kuweza kuja na mpango kazi ambao utakwenda kuizuia Simba Sport Club ambayo siku hizi imekuwa ni kama vile timu ambayo inabidi ufanye kazi kuweza kuizuia wasikufunge. Kwenye mechi nane back to back Simba amekuwa na consistency ya kufunga magoli over 2, kitu ambacho kinanifanya nifikirie mara mbili jinsi gani ambavyo akina Juma Shemvoni katika eneo la ulinzi watakuwa wana hiyo discipline kubwa ya kumzuia Elie Mpanzu, assist 11 till now, wakina Libasse Gueye, wakina Anse Ura and then una Clatous Chama ambaye amekuwa anatumika kama playmaker mara kadhaa chini ya mwalimu Steve Barker. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba anaielekea akiwa anakwenda kumkabili timu ambayo ni kama vile haina matumaini, kwa sababu wetu tunafahamu kwamba KMC imekwisha shuka daraja, haina chingine cha kupoteza.
Nafasi ya mwisho.
Yeah, of course watu wengi wanasema kwamba KMC faida ambayo yupo nayo kuelekea kwenye huu mchezo ni kwamba hana pressure. Yani yeye Amerelax of course, yani ni kama vile akikupiga amekupiga, yani akipigwa amepiga
Amerelax. Kwa mbili mbili kwa mbili.
Imekwisha.
Imeisha.
So inakuwa ni ngumu kwa timu kama hiyo ambayo wanacheza wakiwa overconfidence kwenye maeneo mengi ya uwanja against timu ambayo upo kwenye mbio za ubingwa and then una compete ukiwa unasubiria uone kitu gani ambacho utakipata the end of the season. Simba yupo katika mbio za ubingwa, tofauti ya alama mbili na mpinzani wake Simba, Young Africans ambaye ana alama 72, Simba ana alama 70.
Africans.
So tunakwenda kwenye duru ya mwisho dhidi ya KMC. Simba ana matumaini kwamba yeye anakwenda kumkabili mpinzani ambaye ni mdhaifu by statistics, by numbers, unaweza kusema hivyo, lakini akiwa anasubiria pia ama anachungulia mchezo wa Young Africans dhidi ya JKT jinsi gani ambavyo utaisha. Kwa hiyo ni mechi ambayo ipo kwa sura mbili, kwa hasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba anapewa nafasi kubwa mno mno kwenye 100, Simba kwenye huu mchezo 99 zinamfaa kutokana na the way ambavyo KMC amekuwa hana momentum bora kwenye huu msimu. KMC ameibuka na ushindi kwenye mechi mbili tu msimu mzima mpaka raundi ya 20, raundi ya 30 tunakwenda kuielekea. Alimfunga Mashujaa goli 1-0, akamfunga Dodoma Jiji goli 1-0. Kuanzia hapo alikuwa ni sare za kuungaunga na vipigo, so ni ngumu wakina KMC ya chini ya kocha wao Malupetelo kuweza kwenda kuizuia Simba, Simba ambayo ni kama vile amekuwa mbwa mwitu ambaye ana njaa kali na ubingwa wa msimu huu.
Sawa, tumeshuhudia KMC amecheza hapo juzi tarehe 27 na Mashujaa FC, wazee wa mapigo na mwendo. Unahisi kikosi kilichoanza ama njia ambazo amezitumia mwalimu wa KMC atakapozitumia atapokuwa akikutana na Simba Sports itakuwa ni njia moja ambayo itawapa wao nafasi, licha ya kwamba tumesema kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha?
Unajua KMC ukijaribu kutizama, licha ya kwamba wamekuwa wanapoteza michezo, kitu ambacho wamekuwa nacho ni ile mwendelezo wa kufunga kunako mechi ambazo wamekuwa wanacheza, licha ya kwamba mechi ya mwisho dhidi ya Mashujaa hawakuweza kufunga bao, lakini kwenye charts.
Ukijaribu kutizama KMC amefunga magoli 16 hadi hivi sasa. Kina Musa Saliboko akiwa ndo top scorer, jezi nambari 10 kwenye kikosi cha KMC akiwa na magoli 5, and then kuna kina Rashid Chambo kiungo huyu mwenye magoli 3. So unaangalia kwenye magoli 16 kwenye nusu msimu ambako KMC amefunga, amefungwa na watu wawili magoli nusu, kwa maana magoli 8. So ina confirm ni miongoni mwa timu ambazo kwenye uchache wa kusogelea lango wamekuwa wana hiyo quality kubwa. Hata kwenye mechi ya Mashujaa mara kadhaa walikuwa ni timu ambayo kwenye ile quick transition pale ambako watakuwa wanapoka mpira kutoka kwenye miguu ya timu pinzani, wamekuwa wanafanya transition ambazo zimekuwa zina manufaa kwa asilimia kubwa. So ni kitu ambacho Simba inabidi wakiangalie kwa hilo eneo, kwa maana miongoni mwa eneo la Simba ambalo wamekuwa wana mapungufu makubwa currently ni kwenye upande wa kufikika. Wakina Yusuf Kagoma amekuwa anafanya kazi kubwa, lakini bado kwenye kuishape team hasa kwenye upande wa sanaa ya kiulinzi imekuwa ni ngumu kwa upande wao. Kwa hiyo Simba anapewa nafasi kubwa, lakini haimaanishi kwamba KMC hawatoingia kucheza kwenye huu mchezo. Katika mechi ambayo watu wengi walishangazwa ni mechi ambayo KMC alifungwa goli 1-0 dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa KMC Complex. Ule mpango mkakati ambao alikuwa nao kocha Imani Malupetelo na the way ambavyo alikwenda kuestablish match katika upande wa approachment ikaja kuwa manufaa kwake na kupunguza idadi ya magoli. Nafikiri ndio kitu ambacho hata pia kesho mwalimu ataingia nacho kwamba anaamini yes, hii ni Simba wana kiu ya magoli, of course twende kwenye huu mchezo huku tukiwa tunajaribu basi hata kupunguza ile idadi ya magoli. So sometimes football inakuhitaji uweze kujitoa sadaka. KMC tayari cha kupoteza hana, kilichobakia ni ile kupambana kwamba mchezaji mmoja mmoja ni muda wake wa kuenda kuonesha kwamba timu ndio imeshuka vibaya, ndio imeshuka daraja kwa maana imefanya vibaya, lakini by performance mchezaji kama mchezaji nina kiwango bora, so hiyo itakuwa inaongeza chachu ya ushindani ambayo ni faida kwa KMC. Kwa hiyo ni mechi ambayo katika engo ambayo nimeizungumzia, nafikiri Simba atakuwa anapata game tough sana katika robo saa ya kwanza ya mchezo hadi kuelekea nusu ya mchezo katika siku ya kesho.
Swali linabaki vichwani mwa watu wengi, nikimaanisha wale watu ambao wanalifuatilia soka kwa sasa hivi kwamba Simba ana njaa kali ya magoli, lakini pia KMC nitamfananisha na swala mwenye mwili mkubwa. Je, swala yule mwenye mwili mkubwa akipita mbele ya Simba mwenye njaa kali atabaki salama? Tunaitazama Simba ambayo kwa mujibu wetu sisi wote wawili ni timu ambayo ina kiu na magoli mengi. Vipi sasa kwenye huo mchezo wa hapo kesho, unahisi Simba Sports watacheza as a team au watakuwa ni wachezaji ambao wanamsapoti mchezaji mmoja, tukianza kumzungumzia hapo Elie Mpanzu kwa ajili ya kuongeza magoli ndani ya msimu huu ambao unakwenda kutamatika hapo kesho?
Ya Elie Mpanzu amekuwa ana kiwango bora mno sana. I said amekuwa ana consistency ambayo katika moja kati ya wachezaji ambao inabidi uangalie kwenye kikosi cha Simba ni Elie Mpanzu, lakini yote anafanya by the team na ni sehemu ya mchango wake kwa timu hadi Simba imefika hapa ambako kwa safari hii tayari imeshafika. Kwa hiyo mchezo wa kesho Elie Mpanzu atakuwa anafanya binafsi yake kuweza kupambania records, kwa sababu this is record kwamba Elie Mpanzu alikuwa top scorer na ama top assist kwa msimu fulani. Hiyo inakuwa inamcreate ile profile kuweza kuwa kubwa hata kuelekea maisha yake ya mbeleni mara baada ya kuwa Simba ama kutoka nje ya kikosi cha Simba. Lakini kwanza ni kucheza kwa ajili ya timu, ndio kitu ambacho Simba kwa siku ya kesho watakwenda kukielekea. Afunge Rushine De Reuck, afunge Shomari Kapombe, afunge Maodo Kante, Kagoma, lakini kwanza ni Simba imefanya nini katika mchezo wa kesho, ndio kitu ambacho mashabiki wa Simba, wanachama wanakitamani kwa asilimia kubwa kuweza kukiona. Hizo individual brilliant zinahitajika sana kwenye kikosi, lakini hiyo inakuja mara baada ya timu tayari imeshapata matokeo ambayo yanaisaidia timu ama yana positive impact kwenye hichi ambacho Simba anakwenda kukielekea. Kwa hiyo kesho nafikiri tutakwenda kushuhudia miongoni mwa mchezo mwepesi ama mchezo ambao una strategies za ugumu fulani kutokana na hichi ambacho nimekizungumza kwa KMC ambayo imekuwa inaonekana. Lakini by the way ni mechi ambayo nafikiri tutashuhudia mchezo mzuri kwa siku ya kesho majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam.
Yeah. Na hiyo ni sauti ya mvua Imemaliza kuzungumza hivyo kuhusiana na mchezo wa Simba Sports dhidi ya KMC utakaochezwa hapo kesho. Utabiri upoje? Mmoja nampa 80, mwingine ninampa ngapi?
20.
Nampa 20. Nampa 80.
Ya, umerespect mpira, lakini binafsi yangu naheshimu mpira, ninaheshimu klabu ya KMC, naheshimu manispaa ya Kinondoni, lakini kwa siku ya kesho ni ngumu.
Mimi mmoja nampa 80 ila sijamtaja.
Mimi nampa 99.
Mimi mmoja nampa 80, sijui nani lakini.
The same kwangu mimi nampa mmoja 99, mwingine nampa moja.
FIFA bado inaendelea.
Yeah, FIFA World Cup inaendelea.
Tunamwona Brazil na Japani.
Nitakuja nayo.
Tutakuja nayo. Tunamaliza hivyo. Hii ni Golden Boot kutoka Anwaary TV. Ulikuwa nami, jina langu ni Longina Robes, lakini nilikuwa na sauti ya mvua.
Leopard John.
Tunakuacha hivyo, endelea kutufuatilia.